Askofu Mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christus Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Watu wote mnakaribishwa sana.
Nani kama Mungu wetu? Anaweza, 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 anaweza.
Ni kusalimu popote pale ulipo mtazamaji, karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa Christos Assemblies of God CAG. Kipindi hiki kitakuwa kinakujia kila Alhamis saa 4 kamili hadi saa 5 kamili za usiku, na marudio ni Jumamosi kuanzia saa 9 na nusu hadi saa 10 na nusu jioni hapa hapa Channel 10. Mtazamaji, kabla sijamleta kwako mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu, unaweza ukazungumza moja kwa moja na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kupitia namba 0754 36 78 26, 0754 36 78 26, lakini pia 0718267171. Unaweza kufuatilia ibada hizi moja kwa moja kupitia Maranatha TV online, lakini pia unaweza ukatembelea mitandao ya kijamii ya mtumishi wa Mungu. Basi kwa wakati huu acha nimlete kwako mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Andika somo letu linalosema, je, jina lako limeuzwa kifaida? Kitabu cha Mwanzo 37:28. Wakapita wafanyabiashara wa Midiani, basi wakamtoa Yusufu, wakampandisha kumtoa katika birika, wakamuuza Yusufu kwa Waishmaeli kwa vipande vya fedha 20. Nao wakamchukua Yusufu mpaka Misri. Kwa wasomaji wa Biblia, angalia huo mstari vizuri. Biblia inasema wakamtoa Yusufu, wakamuuza Yusufu, wakamchukua Yusufu mpaka Misri. Ametajwa mara tatu, kwa hiyo msisitizo upo kwa Yusufu. Kitabu cha Isaya 48:17. Biblia inasema Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako, nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli asema hivi. Mwanzo 37:28. Wakapita wafanyabiashara, wakamtoa Yusufu wakampandisha kutoka katika birika, wakamuuza Yusufu kwa Waishmaeli kwa vipande vya fedha 20, nao wakamchukua Yusufu mpaka Misri. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoongelea jina, nimefundisha na ninarudia tena kwamba jina linaweza kuwa jina la mtu, linaweza kuwa jina la huduma, linaweza kuwa jina la familia, linaweza kuwa jina la kazi. Jina linamtambulisha mtu ama linatambulisha kitu kilichobebeshwa ndani ya hilo jina. Jina ni utambulisho unaotambulisha kitu katika ulimwengu wa roho kuja kwenye ulimwengu wa mwili. Tulisoma Hesabu 6:27. Anasema hivi ndivyo mtakavyoweka jina langu juu ya Israeli, nami nitawabariki. Kwa nilisema kuombea jina na kutolea jina sadaka, maana yake unawekeza kitu cha Mungu ndani ya jina. Jina ni utambulisho. Unapoliombea jina na kulitolea jina sadaka, maana yake unalibebesha kitu cha Mungu hilo jina, ili lisiwe hasara bali liwe faida. Faida ni nini? Faida ni matokeo ya kile unachokitarajia kiuhalisia, kile unachokitarajia kiuhalisia katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili na katika ulimwengu wa uchumi. Mwanzo 26:12, Isaka alilima shamba akapanda mbegu. Mwaka ule akapata vipimo 100 kwa kimoja, maana yake alipata faida. Hasara ni matokeo usiyoyatarajia katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa mwili, katika ulimwengu wa uchumi. Utarajii, lakini inatokea. Hagai sura ya kwanza mstari wa 6. Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Mmepata mshahara mkautia kwenye mifuko iliyotoboka toboka. Kwa hawa walipanda mbegu lakini hawakupata mazao toka kwenye mbegu walizopanda, kwa hiyo walipata hasara. Unaweza ukapanda mbegu, unaweza ukafanya kazi, unaweza ukafanya huduma ikaja na matokeo ambayo kuyatarajia, tunasema umekula hasara. Kwa katika ulimwengu wa roho yako majina yaliyobebeshwa hasara, na katika ulimwengu wa roho yako majina yaliyobebeshwa faida. Kwa kuna watu ambao majina yao ni hasara, majina ya biashara yao ni hasara, majina ya huduma yao ni hasara. Lazima wafundishwe kuondoka kwenye hasara. Mimi ni Mungu nikufundishaye ili upate faida. Maana yake usipofundishwa utabeba hasara kwenye maisha yako. Ndio maana Mungu anasema Isaya 48:17 anakufundisha uwe faida. Ukienda kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya pili mstari wa 19 hadi wa 22 unaona jina la Yeriko. Mahali pale Biblia inasema watu wa mjini wakamwambia Elisha, hapa tukaapo, watu wa mji wa wapi? Wa Yeriko, ni pazuri, lakini maji yake hayafai, ardhi yake tukilima inazaa kufa kufa, inazaa mapooza. Kwa shida haikuwa kwa watu, shida ilikuwa kwenye ardhi ya Yeriko, kwenye eneo la Yeriko. Kila kilicholimwa ndani ya Yeriko kilizaa kufa kufa na kilizaa mapooza. Kwa hiyo Yeriko ilibebeshwa kufa kufa na Yeriko ilibebeshwa mapooza. Kwa hiyo shida haikuwa kwa watu, shida haikuwa kwenye kilimo, shida haikuwa kwenye ufugaji, shida ilikuwa kwenye eneo. Jina la Yeriko lilibebeshwa kufa kufa, lilibebeshwa mapooza. Kwa walichokwenda kufanya ndani ya Yeriko kilizaa kufa kufa, kilizaa mapooza. Kwa yako majina ya maeneo yaliyobeba kufa kufa, yaliyobeba kufa kufa, yaliyobeba mapooza, matokeo yake yanazaa hasara. Kwa hiyo hasara inaweza kuwekwa kwenye eneo, jina la eneo likabeba hasara. Yeremia 22 mstari wa 29 na 30. Yeremia 22 mstari wa 29 na 30 anasema, nchi, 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 lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi. Kwa hapa Mungu anaisemesha ardhi ya eneo la Yuda. Hapa Bwana analisemesha ardhi ya kabila fulani. Kumbuka, mtu anatoka kwenye ardhi. Mtu ni roho, mtu ni ardhi. Mwanzo sura ya kwanza unamuona mtu wa roho. Mwanzo sura ya pili unaona mavumbi ya ardhi ya Mbeya, Tanga, wapi inamtengeneza mtu. Kwa ulivyo wewe ni matokeo ya vitu viwili. Matokeo ya udongo wa kwenu na matokeo ya Roho wa Mungu aliyoko ndani mwako. Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 12, Yesu anamwambia Nikodemu, unabudi kuzaliwa mara ya pili. Nikodemu anamwambia, nawezaje kuingia kwenye tumbo la mama yangu nikazaliwa tena? Yesu akamfafanulia akamwambia, kilichozaliwa katika mwili ni mwili na kilichozaliwa katika roho ni roho. Mwanzo 3:19, Bwana akamwambia Adamu, wewe ni mavumbi, wewe ulitwaliwa katika ardhi na katika ardhi ya kwenu utarudi. Yeremia 22 mstari wa 29 na 30 inasemeshwa ardhi. Yeremia 22 mstari wa 29 na 30. Biblia inasema, e nchi, nchi lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto. Habari za mtu huyu zinaandikwa kwenye ardhi, kwamba mtu huyu hatafanikiwa, maana yake atakuwa hasara siku zake zote. Anayetokea kwenye eneo la Yuda, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa. Baba hasara, mama hasara, watoto hasara, hawatafanikiwa. Hakuna katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa watu hawa wanafundishwa, wanaelezwa. Kwa nimejenga pointi hapa, ukitaka usiwe hasara, jambo la kuzingatia liandike: ombea eneo unalotarajia kupata faida, kutengeneza faida, kuzalisha faida, ili eneo liombee. Usipoliombea utapata hasara kwa sababu hujaliombea. Kwa sababu eneo linaweza kubeba, jina la eneo linaweza kubeba kitu ndani cha kiroho. Sio linaweza, linabeba. Kwa hapa tunaona Yuda inabebeshwa kutokufanikiwa. Twende tulikoanzia Mwanzo 37:28. Nimesema swali langu, je, jina lako limeuzwa kifaida? Maana yake katika ulimwengu wa roho yako majina yaliyouzwa. Katika ulimwengu wa roho yako majina yaliyouzwa kikabila, yako majina yaliyouzwa kiukoo, yako majina yaliyouzwa kwenye familia. Ndiyo maana Yesu Kristo alipokufa msalabani, Biblia inasema alikuja kutununua. Huwezi kununuliwa kama hauna bei. Yesu Kristo ametununua. Ufunuo 5 mstari wa 9 hadi wa 12. Biblia inasema nao waimba wimbo mpya, wanasema wastahili mwana-kondoo aliyechinjwa ukamnunulia Mungu watu wa kila kabila. Kumbe kuna watu wa kila kabila waliuzwa, watu wa kila ukoo waliuzwa, watu wa kila jamaa waliuzwa, kila familia waliuzwa. Kwa Biblia inasema Yesu anatununua kwa damu yake, ili wale ambao tutakubali kununuliwa tufanywe kuwa makuhani na wafalme. Astahili mwana-kondoo aliyechinjwa ukamnunulia. Kwa swala la kuuzwa lipo kiroho na swala la kununua lipo kiroho. Kwa wapo waliouzwa lazima wanunuliwe tena. Yako majina yaliyouzwa lazima yanunuliwe tena. Jina lako limeuzwa. Tumesoma Mwanzo 37 mstari wa 28, Biblia inasema wakapita wafanyabiashara. Wakapita wafanyabiashara toka nchi ya Midiani wakamnunua Yusufu. Wakati wanamnunua Yusufu walikuwa wananunua nini? Yusufu alibeba nini? Yusufu alibeba nini? Kile ambacho hawa wafanyabiashara walikiona. Waganga na wachawi hawawezi kukununua wewe kama hakuna ulichobeba. Jina lako, Bwana kuna vitu amelibebesha. Jina lako limebeba vitu saba. Ndani ya jina lako Bwana alikusudia ama amekusudia ubebe kitu kinachoitwa uweza. Uweza wa kimungu. Uweza wa kimungu unakuwa ndani ya jina la mtu wa Mungu. Kitu cha pili ambacho Mungu anabebesha mtu kwenye jina, uweza wa kimungu. Mchungaji, nitaupata wapi? Injili ya Luka 9 mstari wa kwanza. Akawaita wale tenashara, akawapa uweza, akawapa uweza. Kumbe ukiokoka ukamwamini Yesu anakupa uweza. Na waliokununua kabla hujaokoka waliona uweza. Uweza maana yake ni uwezesho wa kufanya vitu kimungu Mungu. Kitu cha pili ambacho Mungu amekusudia kiwe ndani ya jina lako ni utajiri. Niko Ufunuo 5:12, kuna vitu saba pale. Kitu cha kwanza ni uweza wa kimungu. Kitu cha pili utajiri wa kimungu. Kwa kusudi la Mungu kwako wewe ubebe utajiri wa kimungu ndani. Kumbukumbu la Torati 8:18. Mimi ni Mungu niwapaye nguvu za kupata utajiri. Kwa utajiri ni roho na umaskini ni roho. Kwa kama umeokolewa unapaswa kuwa tajiri automatically. Ndani ya jina lako, kingine ambacho kinakufanya jina lako mpaka watu watake kulinunua, hekima ya kimungu, hekima. Kwa Bwana alikusudia wewe uwe na hekima ya Mungu ndani. Kwa hekima ya Mungu haifananishwi na hekima ya dunia. Danieli sura ya 5 mstari wa 13. Biblia inaeleza ndani ya Danieli kulikuwa na roho ya hekima. Kwa Danieli akawekwa kuwa mkuu wa waganga na wachawi wa Babeli wote, kwa sababu alikuwa na hekima kuliko waganga na wachawi. Ukisoma Danieli sura ya kwanza utaona kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 21 pale Biblia inasema katika jambo lolote ambalo mfalme aliwapima, aliwaona hawa wanafaa kuliko waganga na wachawi. Danieli alikuwa mkuu kwa sababu ya hekima aliyokuwa nayo ya kimungu. Mfalme wa Babeli akamweka kwenye kiti cha ukuu, awe mkuu kwa sababu ana hekima. Kwa walipoitwa Wakalidayo, walipoitwa wanajimu, walipoitwa wapiga ramli, waliwekwa chini ya Danieli kwa sababu alikuwa na hekima kuliko hekima za kawaida. Kuna vitu watu wanavitafuta kwako. Kitu cha kwanza uweza wa kimungu. Kitu cha pili utajiri. Kitu cha tatu hekima, ndiye inayoundwa. Wanajua wakikutumia upande wao watapata hivyo. Kwa hawanunui boya, wananunua mtu aliyebeba alichobebeshwa. Kwa kama unarogwa, kuna kitu umebeba ndicho wanachokiroga. Kama una kitu unarogwa ili weje? Kitu cha nne ni nguvu ya Mungu. Jina la mtu wa Mungu linaambatana na nguvu ya Mungu. Kwa Bwana anawekeza nguvu yake ndani mwako. Anasema sisi tu wafanya kazi pamoja na Bwana, sisi ni shamba la Mungu. Lakini nenda wa Efeso 3:20, kuna nguvu itendayo kazi ndani mwetu. Kwa Bwana amewekeza nguvu itendayo kazi ndani yako. Kwa watu wanapokuona wewe, wanamuona Yesu akifanya kazi. Kwa watu wakikupigia mahesabu, wanatafuta nguvu itendayo ndani kazi ndani mwako waichukue. Ndio thamani yako. Ulichobebeshwa ndicho kinakupeleka sokoni. Bwana alichokiweka ndani mwako ndicho kinapelekwa sokoni. Huwezi kununuliwa kama hakuna cha kununua ndani mwako. Yusufu aliuzwa kwa sababu kuna vitu alikuwa amebeba. Kaka zake hawakuwa navyo, ndugu zake hawakuwa navyo, vilikuwa ndani ya Yusufu peke yake. Hata ndugu zake walitambua Yusufu sio wa kawaida, anaitwa bwana ndoto. Kwa wale ndugu zake hawakumuuza Yusufu kwamba akaliwe nyama, walimuuza Yusufu, waliuza ndoto zake zisitimie, alichobeba kisionekane. Kwa kitu kingine ambacho Mungu anakibebesha ndani ya jina lako ni heshima. Wewe jina lako lina heshima.
Kuna watu wakikununua wakakuweka mbele yao wataheshimika kuliko wewe. Kuna watu wanafahamu wewe ukiwekwa front office, ukiwekwa kwenye ofisi yao mbele, wanapata wateja. Maana yake wana nguvu ya kuvuta. Kwa Biblia inataka kwamba jina lako libebe heshima. Ufunuo 5:12. Kitu cha sita, jina lako litabebeshwa utukufu wa Mungu, ama lina utukufu wa Mungu. Yohana 1:14 anaeleza waziwazi kabisa, anasema Yesu Kristo alipokuja alikuja kutuletea utukufu wa Mungu udhihirike kwetu, nasi tukauona utukufu wa Mungu kama wa mwana pekee atokaye kwa Mungu. Jambo la saba ambalo linabebeshwa ndani ya jina lako ni baraka. Ukisoma anakupa baraka. Mwanzo 12 mstari wa 2 na wa 3. Bwana anamwambia Ibrahimu, nitalikuza jina lako nami nitakufanya kuwa taifa kubwa. Maana yake jina likibebeshwa baraka linafanyika kuwa baraka mbele ya mataifa. Niliwaeleza baraka ni tamko, baraka sio materials. Kwa kuna majina yaliyobarikiwa. Kwa leo najikita kwenye kipengele hicho kwamba Yusufu aliuzwa. Waliuza nini? Ukienda Mwanzo 39, walichonunua watu wa Misri unakiona. Potifa alipomnunua Yusufu alipata nini? Twende Mwanzo 39 mstari wa kwanza. Biblia inasema basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mikononi mwao Waishmaeli wakamleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Mstari wa 3. Bwana wake akaona kwamba Bwana yuko pamoja naye, ni ya kuwa Bwana amefanikisha mambo yote mikononi mwake. Yusuf akaona machoni pake, akamtumikia, naye akamweka kwa msimamizi juu ya nyumba yake yote, yaliyomo akayaweka mikononi mwake. Mstari wa 5. Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vitu vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Kwa Biblia inasema Potifa alipomnunua Yusufu na akagundua Yusufu jina lake limebeba baraka ya kimungu, limebeba uwezo wa kimungu, limebeba nguvu za kimungu, limebeba heshima ya kimungu, limebeba utukufu wa kimungu, limebeba baraka ya kimungu, akamuweka kwenye miradi. Kwa hapa tunaona Potifa alichonunua, alinunua mbaraka wa kimungu uliokuwa ndani ya jina la Yusufu. Jina lako likiuzwa, wako watu watanufaika na hilo jina wakati wewe hauna kitu. Aliyepata mali hapa sio Yusufu, aliyepata mali hapa ni Potifa. Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi wa nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Kwa ajili, on behalf. Maana yake kuna watu wanatengeneza faida za kiroho, faida za kiuchumi, faida za kielimu kupitia jina lako. Unaweza ukashangaa ukienda kufanya kazi za watu zinafanikiwa, ukifanya za kwako zinakufa. Hapa tunamuona ndugu yetu Yusuf, miaka aliyokaa kwa Potifa, mshahara wake ulikuwa ni chakula. Kwa mali yote ya shamba, mali yote ya mifugo, mali yote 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 ilikuwa ni mali ya Potifa. Kwa nini? Potifa alimnunua. Kwa hiyo aliyekununua ndiye anapata faida kutoka kwako. Ndio maana sisi tulionunuliwa na Bwana, sisi ni faida ya Bwana, ni mali ya Bwana. Kwa ukiokoka wewe una maisha yako, maisha yako ni Bwana, na Bwana ndiye anapata faida toka kwako. Kwa hapa ninachotaka nikufikirishe, Yusufu akauzwa, Potifa akamnunua, Potifa akafanikiwa kwenye shamba, Potifa akafanikiwa kwenye biashara, Potifa akafanikiwa kwenye kazi yoyote alikomweka Yusuf, alifanikiwa. Je, Yusuf alikuwa na mafanikio gani? Yusuf alikuwa anafanyia chakula. Kwa mimi ninachokitaka kwako, Fikiria jina lako limebeba faida, na hizo faida kama uzioni kuna mtu kazichukua. Niliwahi kuajiriwa, nikaajiriwa na Wahindi, wakagundua ndani mwangu kuna kitu. Nimeajiriwa 99, nimeambiwa habari za nilichokibeba mwaka 1998. Kuna mzee mmoja alikuwa anaitwa Dr. Smith toka Marekani. Katika vitu alivyoniambia, aliniambia Mungu ameweka ndani mwako mafundisho yenye nguvu. Jambo la pili, Mungu amekupa utajiri, utakufuata utajiri. Kwa nilipoajiriwa na Wahindi, wao wanaabudu miungu yao. Siku moja nikaona naitwa, bwana, tumeona tukupandishe cheo, tunakupeleka Zanzibar ukaewe meneja wetu kule. Kwa hali ya kawaida nilifurahi, simepanda cheo bwana. Lakini nikashangaa nilipokuwa Zanzibar kama meneja, yale mauzo niliyokuwa nauza yakafanya mpaka wenye mali walikuwa wako Dubai, Wahindi wakaja kuangalia huyu Katunzi ni wa namna gani. Mimi nikafurahi, nimepata kibali, lakini mfukoni bila bila. Nikapewa na gari, nikapewa na nyumba. Kwa nikafanya kazi nao 99, 2000, 2001, 2002, 2003. Ilipofika 2004 nikashtuka, nitakuja kufa maskini. Nikamwambia naacha kazi. Nilibembelezwa kwa mabembelezo yote unayoyajua wewe. Mshahara ukaongezwa mara 10, nikamwambia sichukui. Kwa sababu mimi nilikuwa sina changu. Nafanya kazi ya Potifa, Potifa natajirika, mimi bila bila. Nikasema wakati umefika wa kuangalia mambo ya nyumba yangu mwenyewe. Baada ya kumsoma Yakobo, Yakobo alikaa kwa Labani miaka 20. Miaka 7 ya kwanza ya mahali, miaka 7 ya pili ya mke wa pili. Hana mbuzi, lakini anachunga mbuzi. Twende Mwanzo 30 mstari ule wa 30. Tuanzie 29. Tuanzie 26. Nipe wake zangu na watoto wangu niliyokutumikia niende zangu. Kwa Yakobo utumishi wake alipata wake wawili na watoto. Inawezekana na wewe umeajiriwa. Katika ajira yako umepata mke, umepata na watoto. Na unazeeka sasa mwaka wa 60. Miaka yako yote umeambulia watoto wa kutosha. Kwa Yakobo akashtuka. Akaenda akamwambia bosi, nipe wake zangu na watoto wangu niliyokutumikia niende zangu, maana umejua utumishi wangu niliyokutumikia. Labani akamwambia, iwapo nimeona fadhili machoni pako, kaa, maana nimetambua kwamba Bwana amenibariki kwa ajili yako. Kwa wachawi na washirikina wanafahamu kwamba mkono wako wewe una hela, jina lako lina hela, wakikuweka kwenye kampuni yao wanapata, wakati wewe unasaga rami. Leo nataka nikwambie, waliokuweka mbele wapate, tunapindua meza, utapata wewe. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Labani hakuwa mcha Mungu, alikuwa mshirikina tu. Baba huyu ni mshirikina. Ukisoma utaelewa, utamuona Raheli aliiba mpaka vinyago, aliiba miungu ya baba yake anaenda nayo Kanani. Lakini Labani anasema, Yakobo, nimefahamu tangu, nataka nisome mstari wa 27. Labani akamwambia, iwapo nimeona fadhili machoni pako, kaa, maana nimetambua ya kwamba Bwana amenibariki kwa ajili yako. Akamwambia, sema mshahara wako utakao nami nitatoa. Anaongeza dau, mwanangu. Sema mshahara utakao nitakupa. 29. Akamwambia, umejua jinsi nilivyokutumikia na jinsi wanyama wako walivyokuwa kwangu, maana mali yako ilikuwa haba kabla sijaja, naye imezidi kuwa nyingi. Bwana akakubariki kila nilikokwenda. Basi sasa nitaangalia lini mambo ya nyumba yangu mwenyewe? Akamuuliza, nikupe nini Yakobo? Kwa hapa Labani anasema Yakobo huondoki, sio kwa sababu ameoa binti zake. No, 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 no. Kwa sababu ya faida. Narudia tena, andika. Labani hakumpenda Yakobo kwa sababu ni ameoa binti zake. Alimpenda kwa sababu mkono wa Yakobo ni hela. Anasema nimefanikiwa katika mifugo, katika shamba, Wewe uingie ofisi hii. Kwa Yakobo anamwambia sasa imefika nikaangalie mambo ya nyumbani mwangu. Huwezi kuwa tajiri kwa kutumikia watu, utakuwa tajiri kwa kufanya vya kwako. Mchungaji, tuache kazi, siko huko. Kwa Labani katafute mtaji. Nasema kwa Labani katafute mtaji. Baada ya kupata mtaji, tumia mtaji kutengeneza kampuni yako. Kwa unaona, Labani akamwambia Yakobo, nikupe nini? Akamwambia, mzee, mimi ni mfugaji. Wakizaliwa wenye maraka maraka wawe wangu na wenye madoadoa. Maana yake Yakobo akatengeneza mkataba faida zidi ya Labani. Kwa hiyo akamwambia mzee, wakizaliwa wenye madoadoa, wakizaliwa wenye maraka maraka, mimi watakuwa wangu. Kawaida wenye maraka maraka na madoadoa kwenye zizi la ng'ombe sio wengi. Biblia inasema walipokubaliana, kumbuka Yakobo ni mtu wa Mungu. Agano aliloingia na Mungu akaingia. Kwa Labani alipokubali kuingia mkataba, Mwanzo 31 mstari wa 8 na wa 9, aliposema walio na madoadoa watakuwa mshahara wako, wanyama wote wakazaa madoadoa. Nami nataka nikutie moyo, tafuta mkataba faida, watakachosema kitazaa sana, kwa sababu wewe fungu lako ni fungu la kupata, sio fungu la kukosa. Inua mikono yako, sema ee Yesu, mimi fungu langu sio fungu la kukosa, bali fungu la kupata. Nami nitapata tangu leo, nitokapo niingiapo, fungu langu ni fungu la kupata. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigeregere. Unaweza ukapewa mshahara, kumbe amekununua tu. Unafurahia kamshahara kale na kagari na kajumba. What about tomorrow? Angalia kesho yako imebebwa na leo yako. Unachokifanya leo ni matokeo yako ya kesho. Biblia inasema aliposema wenye madoadoa wawe mshahara wako, wanyama wote wakazaa madoadoa. Aliposema walio wa milia milia watakuwa mshahara wako, ndipo wanyama wote wakazaa wenye milia milia. Mungu analiangalia neno lake apate kulitimiza. Yeremia 1:12 mstari wa 9 hapa Biblia inasema hivi, Mungu akamnyang'anya mali yake baba yenu na kunipa mimi. Kwa nataka nikutie moyo mwanangu, Bwana anakwenda kuwanyang'anya watu mali na atakupa wewe, lakini lazima ujue anayenyang'anywa ni nani ili upewe wewe. Kwa bahati mbaya kuna watu mmenyang'anywa, walipokunyang'anya hukuwanyang'anya. Leo kasemeshe kabila lako, ukoo wako, familia yako. Kama kuna mali umenyang'anywa, leo wateke mateka walio kuteka, walio kunyang'anya mali wanyang'anye mali. Kuna maombi ya nipe na kuna maombi ya kunyang'anya. Kama Mungu anaweza kanyang'anya mtu mali, na wachawi wanaweza kumnyang'anya mtu mali. Na leo mlionyang'anywa mali, Bwana awarejeshe mali mlizodanganywa. Kasome Samueli wa kwanza sura ya 7. Wana wa Israeli walinyang'anywa mipaka yao, mali zao, urithi wao. Nabii Samueli alipogundua watu wamenyang'anywa, akaenda pale Mispa akatoa sadaka. Twende Samueli wa kwanza sura ya 7. Hata Samueli alipokuwa akiitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia kupigana na Israeli. Walakini Bwana akapiga ngurumo, mshindo mkubwa sana juu ya Filisti. Siku ile akafadhaisha, nao wakaangamizwa mbele ya Israeli. Na hao watu wa Israeli wakatoka Mispa, wakawafuatia Wafilisti wakawapiga hata walipofika chini ya Bethekari. Ndipo Samueli akatoa jiwe akalisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Ebenezeri, akisema hata sasa Bwana ametusaidia. 13. Hivyo Wafilisti wakashindwa wasiingie tena ndani ya mipaka ya Israeli, na mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Filisti siku zote za Samueli.
Na miji ile Wafilisti waliokuwa wamewapokonya Waisraeli ikarudishwa. Baba, mama, ulichopokonywa leo kinarudishwa by power, by force, lazima kirudi kwenye mikono yako. Umepokonywa nini? Bwana anasema kile walichokuwa wamepokonywa kikarudishwa. Kuna watu walikuuza kwenye ukoo, kuna watu walikuuza kwenye familia, kuna watu walikuuza kwenye ofisi zenu. Leo natangaza wakurao lazima waliwe. Inua mikono yako, sema ee Yesu, wale wanilao walionipokonya cheo changu, heshima yangu, upako wangu, karama yangu, walinipokonya, leo nairudisha kwa jina lako Yesu. Jina langu nalirejesha, lije na heshima, lije na utajiri, lije na baraka, lije na nguvu, lije na utukufu, lije na uweza utokao kwako. Tangu leo, tangu leo na wanyang'anya walivyoninyang'anya katika ulimwengu wa roho, na wanyang'anya kipawa, leo na wapokonya afya yangu. Makofi ya shangwe. Kama ujui ulichonyang'anywa huwezi kukirudisha. Tuko mbele za Bwana leo tunadai chenji. Walitunyang'anyia kwenye majina, wakatunyang'anya tupo tupo tu. Isaya 22:22, wako mlionyang'anywa funguo. Bwana anasema na ufunguo wa nyumba ya Daudi, wa nyumba ya Katunzi, wa nyumba yako. Leo narudisha ufunguo begani mwako, nao utafungua, hapana atakayefunga. Umenyang'anywa nini? Yesu akamwambia Petro, Mathayo 16:19, wewe ndiye Simoni, wewe ndiye Petro, nakupa funguo. Dada, mama, jina lako liwe na funguo. Je, jina lako limeuzwa? Kuna watu wamekununua. Kasome Waamuzi sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 32, utamuona Gideoni. Gideoni anasema, yako wapi matendo makuu aliyosimulia baba zetu? Biblia inasema katika Israeli watu walilima, watu walifuga, haikuwepo riziki ya aina yoyote. Kwa riziki za wana wa Israeli zilichukuliwa na Wamidiani. Waamuzi sura ya 6. Faida hawapati, wanapata hasara. Bwana akamwambia Gideoni baada ya kuamini, nenda kwenye nyumba ya baba yako, beba sadaka, beba ng'ombe wa kwanza, nenda kabomoe madhabahu ya hasara anayo baba yako mzee Yoashi. Kuna watu mmezaliwa na madhabahu za hasara. Baba yako ni hasara, mama yako ni hasara, na wewe umeokoka unatembea na hasara. Leo tunakwenda kwenye madhabahu za mababu na mabibi, tunachukua faida yetu, atakuwa hasara sisi. Ndio maana ya kuzaliwa mara ya pili. Gideoni alipozaliwa mara ya pili, akaenda usiku akaiangusha ile madhabahu walioijenga mababu zake na mabibi zake, wanatambika na kufanya vitu vya hovyo. Akaiangusha, akatoa sadaka. Akatoa sadaka ya pili ya kuinua madhabahu. Angeregea akasema namwachia Bwana, asingepata hata ng'ombe wa kusingiziwa. Farao aliwang'ang'ania wana wa Israeli. Kwa nini? Walikuwa wanamtengenezea faida. Anamwambia Musa, kwa nini unataka kugomesha watu? Kwa nini unataka kuondoa watu? Nani atafanya kazi zetu? Hata siku ile walipoondoka, kasome Kutoka sura ya 14, Farao akasema, hey, nani atalima shamba? Nani atakamua maziwa? Nani atatuingizia hela? Nani atatuchimbia madini? Biblia inasema Kutoka 14, wakamwambia Farao, wale wafanyakazi wetu wote wameondoka. Farao akachukua majeshi, akachukua magari 600, na yeye mwenyewe akaenda front line. Wanawafuata wana wa Israeli si kwa sababu walikuwa wanawapenda, walikuwa wanapenda mkono wao wa kazi. Kuna maeneo mengine watu wanakung'ang'ania si kwa sababu wewe mzuri, mkono. Utaombea biashara yako na utaitenga. Farao akawafuata. Anafuata nini? Anafuata utajiri. Utajiri ni roho.
Ilikuwa ndani ya Israeli mpaka anajitumbukiza kwenye bahari. Hivi kwa akili ya kawaida unamfuata mtu nyuma, unafika sehemu unakuta bahari imemfungukia. Kwani usitulie kwanza ukajiuliza what happened here? Na we mchawi umemroga mtu jana, ukamroga juzi, na ukaambiwa kesha anakufa, na leo umemuona, bado unaendelea kuroga. Wale wanaong'ang'ania kukuketisha chini ili usiendelee mbele, wataketi wao wakati wanaenda mbele. Ibada ya leo sio ibada ya kawaida. Natangaza ibada ya leo, Bwana anakwenda kulisikizisha jina lako. Utakapotoka utasikilizwa, utakapoingia utasikilizishwa. Kama unanielewa piga makofi ya shangwe na vigeregere. Umepuuzwa sana, sasa utasikilizwa. Umeshushwa sana, sasa utainuliwa. Umetupwa chini sana, sasa unakwenda kumiliki na kutawala. Kila utakapokwenda utafanikiwa. Kwenye biashara utafanikiwa, utabarikiwa mjini, utabarikiwa shambani, utabarikiwa utokapo, utabarikiwa uingiapo. Robo shakaramako rikatakarama sairabo. Ongeza makofi ya shangwe. Bwana ameona haja yako, Bwana ameliona jina lako. Wewe uliyeuzwa leo unakombolewa. Damu ya Yesu iko mahali hapa. Tuko mahali hapa tumejipanga. Hautatoka kama ulivyoingia. Naiona barabara inafunguliwa, naiona njia inafunguliwa, naona mpenyo unafunguliwa, naona watu kadha wa kadha. Utakuwa na zizi lako, utakuwa na kampuni yako, utakuwa na biashara yako. Umetumikishwa sana, utatumikishwa tena, utatumikishwa tena, utatumikishwa tena. Orabakasaka, watalima mashamba mtavuna wenyewe, utaweka fedha utapata fedha. Oh, ni wakati wa kumshangilia Bwana. Piga makofi ya shangwe na vigeregere. Ukisikia kuachia sadaka, achia sadaka. Hakuna la kujiuliza. Mwambie Bwana, nimeitika. Maji yametibuka, jina langu kalikuze. Maji yametibuka, jina langu liwe na heshima. Maji yametibuka. Jitumbukize dada, jitumbukize mama. Piga kelele, mwambie Bwana Yesu, nimelemewa sana, nimezarauliwa sana. Kila mmoja simama, inua mikono yako, anza kuomba, liombee jina lako kwa dakika. Orabakosa, orabakosa, orabakosa. Piga kelele, mwambie Bwana. Waweza kushika madhabahu, mwambie Bwana Yesu, niko mahali hapa leo, niko mahali hapa leo. Walikushusha sana, walikudharau sana, walikupiga sana. Inua mikono yako, ombea jina lako, ombea jina lako, ombea jina lako. Iko nguvu inatembea, wako watu na watenganisha na marango ya kuzimu. Inua mikono yako. Yuko dada aliuzwa, yuko dada aliuzwa, yuko binti aliuzwa. Walisema hataolewa, walisema hatazaa. Inua mikono yako, ita ndoa yako, ita jina lako, ita heshima yako. Inua mikono yako, tangaza jina lako, tangaza jina lako. Piga kelele dada, uliuzwa kwa mizimu. Kataa mizimu, kataa mapepo, kataa majini. Mwambie Bwana, bei yao walioniuza hawataniuza tena, na watenganisha na majina ya majini na berabakaira. Kila anayetumikishwa, naona dada, inua mikono, wanakutumikisha kindoa ndoa, piga kelele, wanakuachia mababu zako, wanakuachia mabibi zako, walikubebesha hasara, kataa hasara dada, wanarudisha vyote. Inua mikono yako, walinyang'anywa kipawa, naita kipawa, naita kipawa, naita kipawa, naita kipawa. Mungu alichokupa watu walikiona wakakiroga, wakakiroga, wameroga kesho yako, wameroga kesho yako. Leo naita kesho yako, leo naita kesho yako, leo naita kesho yako. Orabakaira, orabakairaba, orabakairaba, yakatakasaira, orabakantaraba. Hebu inua mikono, tulia kwa dakika. Inua mikono yako, tulia kwa dakika. Yuko mtu waliuza mikono yako, na muona shangazi yako anaifanyia kazi hiyo mikono. Walizika jina lako, walizika mikono yako katika jina la Yesu. Naisemesha miungu. Kuna mtu ulikuwa na kipawa kimeuzwa. Mungu alikupa kitu ndani mwako, Ulikuwa na kipawa cha kuomba. Wewe kipawa, wako watu watano ambao wamenyang'anywa nguvu ndani ya kimungu. Ulikuwa na macho unaona, ulipowaona wakayatoboa. Leo naita macho yako, leo naita macho yako, leo naita macho yako, leo naita macho yako, macho yaliyotobolewa. Wewe uliyenyang'anywa kipawa, walionyang'anywa vipawa ni wengi. Naona kipawa chako kiko kwenye disco, walikuibia, walikuibia, limechukuliwa. Inua mikono, inua mikono, inua mikono yako. Baba, katika jina la Yesu. Inua mikono kanisa. Kuna mtu ulikuwa na kipawa cha kuhubiri, yale mafunuo yamechukuliwa. Operation rakaba rakaba rakaba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua mikono. Ninaona katika roho, ninaona katika roho Bwana aliweka kitu. Ukuwa ganda, wamekufanya kuwa ganda, wamekufanya kuwa ganda, wamekufanya kuwa ganda. Ulikuwa na kipawa, ulikuwa na kipawa, kipawa chako, kipawa chako, wameondoa jina lako, walikupandia mti, sasa wanataka wakate mti. Inua mikono yako. Yuko mtu, inua mikono, yuko mtu umepandiwa mti na kiona kitanzi, unataka kujiua, unasikia kujiua, unasikia kujiua, unasikia kujiua, unasikia kujiua, unasikia kujiua. Naona kitanzi, naona kitanzi, nakata kitanzi. Jina lako wameliweka kwenye mti, hawa lazima wafe kwa kitanzi. Leo nakata kitanzi, leo nakata kitanzi. Unaonekana kama mzee, unaonekana unakufa, wamekuvaa, wamekuvaa. Inua mikono, naongea na wewe, inua mikono. Umevaliwa na mtu. Kuna mtu mmoja ndani mwako, wewe unayekaa ndani ya huyu mama harari, kifua chake, maisha yake mmeharibu. Toka, achilia, mnamlisha ugoro. Nguvu inayokutumikisha leo naivua. Inua mikono yako popote ulipo, iwe ni sebuleni kwako, ni nyumbani kwako, nguvu iliyowekwa ndani mwako naiondoa katika jina la Yesu. Kila mmoja inua mikono yako, sema ee Yesu, leo navua uvuli wa mauti. Toka, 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 toka. Unaondoka, unaondoka huo uvuli wa giza, unaondoka huo uvuli wa kichawi, unaondoka huo uvuli wa kiganga. Hebu tupa, hebu tupa, hebu tupa, hebu tupa, hebu tupa, hebu tupa kwa dakika moja. Tupa, tupa huo uvuli, tupa huo uvuli, tupa huo uvuli. Na wachomoa, nachomoa, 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 nachomoa kwa jina la Yesu. Tupa kwa moto, tupa. Inua mikono, wanaondoka, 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 wanaondoka. Inua mikono yako, tupa, tupa kama mtu atupapo mpira. Inua mikono, tupa, inua mikono, tupa, inua mikono, tupa kwa damu ya mwana kondoo. Kemea pepo, tupa nje, tupa nje. Inua mikono yako, tupa hasara, tupa hasara, tupa hasara, tupa hasara, kataa hasara. Inua mikono tena, sema we dharau, we dharau uliyetupwa kwangu leo nakuvua, sitadharauliwa. Tangu leo jina langu, maisha yangu, huduma yangu vitaheshimika. Weka mikono kichwani, sema we mateso, leo hii nakutua, hautakaa kwenye kichwa changu, na hiyo mizigo niliyobebeshwa katika ulimwengu wa roho leo naitua. Baba Mungu uliye mtakatifu, yuko mtu kichwa chake kinauma, una miezi mitatu sasa kichwa kipoi. Hapo ulipo wewe pepo uliyekaa kwenye kichwa, Walikuweka hapo kae umvuruge huyu. Naona chare inapigwa. Naona uganga wa vibuyu unafanyika. Mshare mlioweka kwa mtu huyu. Leo fikira zako nazigusa tena. Mzimu wa mababu, mzimu wa kwenye masare, agano, agano, agano waliliweka kwenye kichwa chako naliondoa. Mulisema hata soma huyu tamharibu akili yake. 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. Kuna mwingine kule kichwa chako kimevurugwa. Fyatuka, achia. Piga kelele, mpo. Mulishikilia hicho kichwa kiwe hasara. Tunaikataa hasara. Piga kelele, itika, jizirishe, huwezi kujibanza. Hii ni mamlaka itokayo juu mbinguni. Tunapita kichwa kwa kichwa,
Tunawapa ndugu zake wanasoma.
kichwa kwa kichwa, kichwa kwa kichwa. Kuna wengine wawili ni wanafunzi huko chuo kikuu, lakini hutamaliza kwa mchezo wanaoenda nao.
Katunzi huyu unampeleka.
Warishazuia chuo, warishazuia elimu. Kwa jina la Yesu, kichwa chako. Yuko mama na watoto hawaelewi darasani, walivuruga vichwa vyao, walichukua nywele walipozaliwa. Toka kwa jina la Yesu nywele. Wewe uliyechukua nywele za huyu mtoto, mkasema huyu mama atabeba hasara, umewekwa nywele chini ya kaburi. Namuona babu na bibi, naona babu, naona bibi, naona babu, naona bibi, wanashikilia kichwa chako. Sema leo kichwa changu kinabeba upya, kinabeba nguvu mpya, kinabeba nguvu mpya, kinabeba nguvu mpya, kinabeba nguvu mpya, kinabeba nguvu mpya. Tangu leo wewe kichwa uwe nuru. Makofi ya shangwe na vigelegele. Usiku wakati ninaomba hapa, Mungu akanipa maelekezo. Ameniambia nimkusanyie watumishi wake wote ambao wametupwa na mifumo ya madhehebu yao. Andika alilonipa, Samueli wa kwanza sura 22 mstari wa 2. Na kila mtu aliye katika hali ya dhiki, na kila mtu aliye na deni, na watu wote wenye uchungu moyoni mwao wakakusanyika kwake, naye akawa jemedari wao. Nao waliokuwa pamoja naye walipata kama watu 400. Samueli wa kwanza sura 22 mstari wa 2. Wakati naomba kwa ajili ya kanisa hili, kwa nikapewa maelekezo kabla sijaanza kazi. Akaniambia kuna kundi la watumishi, wachungaji, walimu, wainjilisti ambao wana uchungu moyoni, wapo katika hali ya dhiki, na wengine wana madeni. Kwa akaniambia hawa uwakusanye kwanza hao, ukawe jemedali wao, ukawe kiongozi wao hao. Kwa maneno hayo, kama we ni mchungaji, kama we ni mwalimu, sijui we ni mtu wa namna gani, popote ulipo, nilichoambiwa, nimeambiwa nikupe nafasi. Kwa tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka 2025 tutakuwa na kongamano la watu wa namna hiyo, wachungaji, walimu, wainjilisti toka maeneo mbalimbali ambao huko waliko wametupwa. Sio ukasema kongamano la wachungaji, natafuta wachungaji waliotupwa, walimu waliotupwa, wainjilisti waliotupwa, hawana msaada wowote kutoka kwenye mifumo waliomo. Hao ndio nimeambiwa nikutane nao. Akaniongezea andiko la pili, Samueli wa kwanza sura 22 na ule mstari wa 23. Akasema, kama nilivyompeleka kuhani wangu aliyenusurika kuuawa na Sauli, nikampeleka kwa Daudi, akaniambia, na wewe kaa wewe pamoja nao. Kwa maana yake hao watu watakaa pamoja nami. Akaniambia ukae nao. Kwa hiyo wasiogope, kwa maana anayetafuta roho yao ndiye atakuwa anaitafuta roho yako. Kwa hiyo watakaa kwako salama. Maana yake walinde, waprotect, wafunike, ili maadui wanaowatafuta wakija wakukute wewe umewafunika. Kwa huyu kuhani alipokimbilia kwa Daudi, Daudi akamwambia, kaa wewe pamoja nami usiogope, kwa maana yeye atafutaye roho yangu ndiye atafutaye roho yako, nawe utakaa kwangu salama. Kwa hawa watumishi wa Mungu ambao Mungu anawasema, mimi sijui wako wapi, kwa hawa watu nitakutana nao toka Tanzania nzima, wenye hali hizo, wenye mambo hayo, they are rejected, wametupwa, wako rejected, tunawarudisha kwenye mfumo kwa jina la Yesu. Mungu ametuambia huu ndio wakati wa kuondoa machungu ya watumishi. Tarehe 8 mwezi wa kwanza, mwambie mtumishi unayemjua, usimshawishi, peleka tangazo.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christus Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Watu wote mnakaribishwa sana.
Nani kama Mungu wetu? Anaweza, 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 anaweza.
Sasa waweza pata nakala ya vitabu mbalimbali vya mafundisho ya Bishop FJ Katunzi vinavyopatikana Maandiko Bookshop iliyopo katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Azania Fronti, posta ya zamani, mkabala na Benki ya Maendeleo, au waweza piga simu namba 0710 11 28 49 au piga simu namba 0654 48 02 00 au 0712 17 54 87 au kanisani kwa Mchungaji Katunzi, Christos Assemblies of God CAG Kijichi. Asante. Naam, mtazamaji, kwa muda wote ulikuwa unatazama kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa kilicholetwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa Christos Assemblies of God CAG. Kipindi hiki kitakuwa kinakujia kila Alhamis kuanzia saa 4 kamili hadi saa 5 kamili za usiku, na marudio ni Jumamosi saa 9:30 hadi saa 10:30 jioni hapa hapa Channel 10. Mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi waweza zungumza naye moja kwa moja kupitia namba 0754 36 78 26, 0754 36 78 26, lakini pia 0718 26 7171.
Na ibada hizi unaweza kuzifuatilia moja kwa moja kupitia Maranatha TV Online. Mimi ni kushukuru sana mtazamaji wa Channel 10 kwa kuungana nami katika kipindi hiki cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa. Na kufikia hapo sina la ziada. Asante, barikiwa.